Semaje, mambo vipi?
Bana, mambo gwede gwede, nganganga.
Uko vizuri kabisa? Sawa, pengine ni kwa mara ya kwanza au kwa nyakati nyingine tofauti tumefika katika uwanja wa KMC kushuhudia timu yetu ikifanya mazoezi siku mbili kabla ya mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Pengine unaweza ukazungumzia uwanja na kama una taarifa zozote za uwanja labda unaweza ukazielezea na maendeleo ya timu kiujumla kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tabora United ambao tutacheza kesho kutwa.
Kwanza nirudie kuwatangazia tena mashabiki wa Simba ya kwamba uwanja wa Manispaa ya Kinondoni ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani kwa msimu wa 2024 2025. Uwanja huu uko katika eneo la Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Ndio uwanja wetu mpya msimu huu ambao tumeuchagua kuwa ni uwanja wetu wa nyumbani. Na uwanja huu umekidhi vigezo na masharti yote ya TFF na ni uwanja rasmi ambao unaweza kutumika katika mechi zetu za ligi kuu. Leo siku ya Ijumaa tumekuja hapa katika uwanja huu kuja kufanya mazoezi. Kwanza tufahamu uwanja wenyewe kwa sababu hatujui, la kwanza, lakini la pili kuja kuangalia mandhari ya uwanja. Tukizungumzia mandhari ya uwanja kwa maana ya kwamba tuangalie namna gani tutafanya branding yetu hapa, watu wa branding, namna gani tutawaruhusu watu kuingia uwanjani, lakini kubwa kabisa kwenda kuiangalia pitch ili mwalimu aweze kutengeneza mpango kazi wake wa mechi baada ya kuiona pitch halisi. Kwa hiyo tumefika hapa na kila kitu kimekwenda vizuri. Mwalimu Fadlu amepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja huu, ameuona uwanja na amepanga mpango kazi wake kulingana na uwanja husika. Lakini vile vile watu wa branding na nini na wenyewe wamesha ustadi uwanja, wameshaona wapi wa kuweka matangazo na kila kitu kikae wapi, ili wadhamini wetu wapate haki yao ya kimsingi. Na sisi watu wengine ambao tunahusika na mashabiki vile vile tumeshaangalia uwanja ukoje, na sasa tuko tayari kuwaelekeza mashabiki wetu ili watakapokuja siku ya Jumapili wajue wanaingia wapi, wanatokea wapi na wanakaa wapi. Katika uwanja huu tumeweka viingilio vya madaraja mawili tu. Kuna VIP pamoja na mzunguko. VIP ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 pekee. Ni uwanja mdogo, kwa hiyo huwezi kuweka madaraja mengi ya kuingilia uwanjani. Categories ni mbili pekee, VIP na mzunguko, 15,000 kwa 10,000. Katika uwanja huu wa Manispaa ya Kinondoni una mageti 6 ya kuingilia. Mageti manne kati ya hayo 6 ndiyo ambayo wanatumia mashabiki kuingilia. Ukikaa hapa uwanjani upande huu wa kaskazini kuna mageti mawili, gate A na gate B. Mageti haya mawili ndiyo ambao wanaingilia watu wa VIP. VIP yenyewe vile vile imegawanyika katika mbawa mbili, kwa maana ya wing mbili. Kwa hiyo kuna upande wa kwanza wa kushoto na upande wa kulia. Sasa katika mageti yetu haya, upande wa kushoto wanaingia watu wa VIP wanakaa katika eneo lao, na upande wa kulia vile vile wanaingia watu wa VIP wanakaa katika mageti yao. Lakini upande wa kusini huu wa uwanja huu ni mageti maalum ambayo wanaingilia mashabiki waliolipa mzunguko, na kwenyewe kuna mageti mawili, lakini eneo la mzunguko ni kubwa zaidi kuliko eneo la VIP. Eneo la mzunguko lina sehemu takriban 4. Kuna kwenye urefu wa uwanja huku kuna pande mbili, kuna mbawa ya kwanza na mbawa ya pili, lakini nyuma ya goli na nyuma ya goli na yenyewe pia ni eneo la VIP. Hawa wanatumia mageti yao ya upande wa kaskazini. Mtu anaingia anakaa kwenye kiti chake, atachagua mwenyewe mtu wa VIP akae kwenye urefu ama akae nyuma ya goli. Kila mtu na matakwa yake. Kwa mfano kama mimi huwa napenda kukaa nyuma ya goli ili nione Namna ambavyo goli linaingia, Mukwala anafungaje, ndio kitu huwa napenda. Na napenda kuona makipa wanavyoteseka wakati wanaokoa michomo ya Jean Charles Ahoua. Kwa napenda kukaa nyuma ya goli au nikae nyuma ya goli nimuone Musa Kamara anavyo punch. Umeelewa eh?
Sio Lenel anavyofunga.
Tulia baba.
Natulia.
Kwa hiyo
Natulia.
hiyo ndio dimension ya uwanja wetu huu wa KMC. Na kwa upande wa maliwato viko vya kutosha, kwa hiyo wanasimba tujiachie uwanjani hapa. Lakini jambo moja la msingi, uwanja huu ni uwanja wetu wa nyumbani kwa maana ya kikanuni, lakini ni uwanja ambao tunakodi kwa wenye mamlaka kwa maana ya manispaa ya Kinondoni, na makusudio yetu ni kuona tunatumia uwanja huu kwa muda mrefu zaidi. Niwaombe mashabiki wa Simba kutumia vema uwanja huu kwa maana ya kuzingatia ustaarabu wa hali ya juu. Sina mashaka na ustaarabu wa Simba. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kiwango cha hali ya juu mno. Sina mashaka nao kwenye utimamu na ubora wa matumizi ya miundombinu ya uwanja, lakini tunakumbushana kwa sababu sisi ni binadamu, tuzingatie vigezo na masharti vya wenye uwanja, tusiharibu miundombinu hata kwa bahati mbaya, na tuwache uwanja katika hali nzuri, ili tarehe 28 tuje tena hapa uwanjani kuja kumnyoa Singida nani yule sijui
Tabora na Singida.
Fountain Gate. Usichanganye mambo wewe.
Sawa.
Tunaanza na Tabora, tunamfanya vibaya insha Allah, alafu Singida tunakuja kummalizia hapa. Kwa hiyo nani yule sijui wanachanganya wanao.
Fountain.
Timu ina collaboration kama mziki, yani inachanganya vibaya mno. Kwa hiyo kuondoka akilini inakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo wanasimba ni muhimu tukazingatia hilo ili kutunza miundombinu hii. Ni uwanja wa watu, lakini unatufaidisha na sisi wenyewe, kwa ni vyema kutunza. Lakini kiujumla ni kwamba maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri sana, ama yamekwenda vizuri sana. Mwalimu amepata nafasi ya kufanya mazoezi na vijana wake hapa na kila kitu kimekwenda vizuri. Shambuliaji jipya Leonel Christian Ateba mfungaji amepata nafasi vile vile ya kufanya mazoezi, na muda mchache aliyofanya mazoezi ameonyesha ni mshambuliaji wa tofauti. Nimuuliza mwalimu pale Selemani Matola, nikamwambia bana, mali ipo hapa, akamwambia sio wa kawaida huyo. Muda mchache niliomuona huu, kwa sababu ana uwezo wa kuondoka na watu 6 mpaka 7. Huyo.
Kuondoka na wapi sasa?
Watu wa mpira wanaelewa nikisema kuondoka nao.
Ndio useme sasa.
Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri. Ni swala la muda tu kucheza kwake. Unajua tayari timu ilikuwa ishaanza kujitengeneza, lakini kuna masuala ya vibali vibali na nini hapo. Kwa hiyo ikikamilika na mwalimu akasema anamhitaji, basi Jumapili tutamuona hapa katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni. Lakini uhakika kabisa ni mechi yetu ya pili ya tarehe 28. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba kwenye uzinduzi rasmi wa Ubaya Ubwela tarehe 28. Tarehe ngapi? Tarehe 18 insha Allah tunaanza rasmi msimu wa Ubaya Ubwela, na msimu wa Ubaya Ubwela unaanza na Tabora United. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba tuje kwa wingi katika uwanja huu wa Manispaa ya Kinondoni. Ni uwanja mdogo, unaingia watu 7,000, 6,000 mpaka 8,000, nategemea kama tutaamua kubanana wanasimba. Kwa hiyo unaingia watu wachache, lakini ni mechi ambayo inahitaji tufungue msimu kwa mzuka zaidi. Inahitaji tuoneshe kwamba sisi ni wengi na uwanja ni mdogo. Inahitaji tuwakaribishe vema wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi ambao wote hawa bado ni wageni. Na niwaambie mashabiki wa Simba kwamba msimu huu ni msimu ambao tumedhamiria kufanya vizuri pamoja na ugeni wa kikosi chetu, lakini tumedhamiria kufanya vizuri vile vile. Sasa kufanya vizuri kunategemea namna gani Simba tutauanza msimu safari hii, na kuanza msimu manake lazima tuanze kwa pamoja, lazima wachezaji wauanze msimu kwa pamoja, lazima mashabiki tuanze msimu kwa pamoja, na tuanze tukiwa na nguvu kubwa, nguvu kubwa kwa maana mashabiki kuja kwa wingi hapa uwanjani. Na niseme jambo moja, hii ni bidhaa mpya ambayo tumewaletea watu wa Mwenge, watu wa Magomeni, watu wa Kijitonyama, watu wa Oysterbay, watu wa Masaki, watu wa Sinza, watu wa Tegeta, watu wa Mbezi, watu wa Makongo, watu wa Mabwepande, watu wa Bunju. Walikuwa wanasema Chamazi mbali. Na ni kweli mbali Chamazi.
Kaka leo
Ukisema Chamazi lazima useme nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Sasa sio mbali hiyo.
ukisema Azam Complex
Nje kidogo ya jiji.
la Dar es Salaam.
Sasa tumewaletea burudani hapa Mwenge kati kati kabisa. Kwa watu wote hawa wa maeneo haya hawatakiwi kukosa kwa namna yeyote hiyo. Ili tuone sasa ilikuwa ni swala la Azam Complex Chamazi mbali ama tu wao ni uvivu wao wa kuja uwanjani. Na mimi niwaambie vijana wa Sinza ambao huwa wanapenda kushinda baa weekend, waje KMC siku ya Jumapili tuje tufurahie kwa pamoja.
Vijana wa Sinza. Na Sinza sio mbali na hapa.
Sio mbali, ni shwa shwa. Na alafu uzuri wa Mwenge ni center. Center ambayo magari mengi unapata hapa. Yaani gari za wapi unapata sijui za kwenu Tabata Ndandani unapata hapa. Sijui gari za, yani gari zote zinapatikana hapa.
Kaka, mfano lazima uwe Tabata.
Kwa hiyo ni gari moja tu, wow, umefika lakini usipoiona Simba inacheza mechi ya kwanza utaona nini tena wewe cha maana katika hii dunia? Kwa hiyo tukutane hapa, tuje tuishangilie Simba yetu, tuje tuwape moyo vijana wetu. Na narudia tena, timu yetu ina vijana wengi wadogo ambao wanahitaji kupewa moyo, wanahitaji kuambiwa kwamba tuko pamoja na nyinyi, wanahitaji kukosea tuwapigie makofi ili wafanye vizuri wakati ujao. Kwa hiyo ni muhimu sana mashabiki wa Simba kuja kwa wingi siku ya Jumapili.
Ubao bwela utafanyika kesho kutwa.
Ubaya ubwela kama kawaida, timu yetu ni mpya, lakini ubaya ubwela hatuwezi kuacha. Lazima tukamfanye vibaya Tabora United kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Inshallah.